Kiamini chuo na chuo chetu kimefanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Lakini niwaombe, yapo mambo yanayoendelea kwenye maeneo yetu, tusaidieni kama wataalamu. Isije kaonekana na nyinyi wataalamu ndio mnasaidia yale mambo yakaendelea hayo ya ovyo ovyo. Hapana, hiyo hatuwezi kukubali. Kwa hiyo tunataka kuwashape wataalamu wetu wawe vizuri, na mwisho wa siku mje muwe viongozi bora. Baada ya kusema haya niwashukuru, lakini sijaja peke yangu, ninaye kiongozi hapa, naye atasimama ajitambulishe, atakuwa na kitu cha kuzungumza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Awi awa, asante. Mimi niwashukuru kwanza viongozi kwa mwaliko. Nimeamua kufika hapa kwa kutambua umuhimu wa hichi kitu kinachofanyika siku ya leo. Tuwapongeze waliochaguliwa wote kwa sababu wamechaguliwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuwapigie makofi. Na siku zote wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuwaunge mkono na tuwape ushirikiano. Kwa majina naitwa Alex Philemon, ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa, Mama Samia safi. Safi. Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu mgeni rasmi ameshazungumza, ambaye ni mwenyekiti pia wa kamati ya ulinzi na usalama wa kata hii ya Sumbawanga Asilia. Tumemsikiliza na siwezi kuzungumza vitu vingi kwa sababu yeye ndio bosi kwa siku ya leo. Baada ya kusema hayo machache, niko tayari kushuhudia tukio ambalo liko mbele yetu na tunamuomba Mwenyezi Mungu akatuongoze ili liweze kwenda salama na kuisha salama. Asanteni sana.
Asante kwa utambulisho. Nadhani kila mtu sasa ameshapata picha na kuweza kuwatambua wale watu wote ambao wako mbele yenu. Kwa hiyo zoezi linalofuata litakuwa tu ni zoezi la kuweza kutambua uongozi wetu wa chuo cha Rukwa Institute of Business Management. Kinachofuatia hapa sasa tunatakiwa kuanza na rais wa chuo.
John Sulangi, ninayesoma kozi ya kilimo. Na hapa kuwa kiongozi kitengo cha rais wa chuo cha Rukwa Institute of Business Management, naahidi kulinda na kutetea maslahi ya chuo pamoja na maslahi ya wanafunzi kwa ujumla. Nitakuwa mwaminifu, mwadilifu, mtu wa kujituma na mfano bora kwa wanafunzi wenzangu ili kuimarisha nidhamu chuoni. Nitalinda na kuzitetea sheria za chuo ndani na nje ya chuo. Nitashirikiana na uongozi wa chuo katika namna ya kuleta mabadiliko chanya na ninaahidi kulinda katiba ya uongozi wa jumuiya ya wanafunzi na sitatoa siri za baraza la uongozi wa chuo. Mungu nisaidie. Mimi Teofili John Sulangi ninayesoma kozi ya kilimo na hapa kuwa kiongozi wa rais wa chuo cha Rukwa Institute of Business and Management, ninaahidi kulinda na kutetea maslahi ya chuo pamoja na maslahi ya wanafunzi kwa ujumla. Nitakuwa mwaminifu, mwadilifu na mtu wa kujituma na mfano bora kwa wanafunzi wenzangu ili kuimarisha nidhamu chuoni. Nitalinda na kutetea sheria za chuo ndani na nje ya chuo. Nitashirikiana na uongozi wa chuo katika namna ya kuleta mabadiliko chanya na ninaahidi kulinda katiba ya uongozi wa jumuiya ya wanafunzi na sitatoa siri za baraza la uongozi wa chuo. Mungu nisaidie.
Anayefuata.
Mimi Subira Charles Sota nimesoma kozi ya maendeleo ya jamii na hapa kuwa kiongozi wa kitengo Wizara ya Makamu wa Rais wa Chuo katika chuo cha Rukwa Institute of Business Management. Naahidi kulinda na kutetea maslahi ya chuo pamoja na maslahi ya wanafunzi kwa ujumla. Nitakuwa mwaminifu, mwadilifu, mtu wa kujituma na mfano bora kwa wanafunzi wenzangu ili kuimarisha nidhamu chuoni.
Linda na kutetea sheria za chuo ndani na nje ya chuo.
Jamani, tafadhali, kelele kelele kelele.
Nitashirikiana na uongozi wa chuo katika namna ya kuleta mabadiliko chanya na ninaahidi kulinda katiba ya uongozi wa jumuiya ya wanafunzi na sitatoa siri za baraza la uongozi wa chuo. Mungu nisaidie.
Mimi ndugu Wingreen Silvanus Kaega ninayesoma kozi ya maendeleo ya jamii na hapa kuwa kiongozi wa kitengo ama waziri mkuu katika chuo cha Rukwa Institute of Business Management, naahidi kulinda na kutetea maslahi ya chuo pamoja na maslahi ya wanafunzi kwa ujumla. Nitakuwa mwaminifu, mwadilifu, mtu wa kujituma na mfano bora kwa wanafunzi wenzangu ili kuimarisha nidhamu chuoni. Nitalinda na kuzitetea sheria za chuo ndani na nje ya chuo. Nitashirikiana na uongozi wa chuo katika namna ya kuleta mabadiliko chanya na ninaahidi kuilinda katiba ya uongozi wa jumuiya ya wanafunzi na sitatoa siri za baraza la uongozi wa chuo. Ee Mungu nisaidie.